Kindiki.
Haya haya, Kirinyaga muriega, muriega ringi. Asante sana. Mimi nitaongea mambo mawili. Kitu ya kwanza nataka niseme, nimekuja hapa leo Kirinyaga kukaribisha Musalia Mudavadi na Moses Wetangula katika timu kubwa, Team Kenya Kwanza. Mmekaribisha hao? Mmekaribisha Mudavadi, mmekaribisha Wetangula wafanye kazi na William Ruto. Mikono juu wale wanasema wafanye kazi na William Ruto. Ya pili na ya mwisho, mimi ni mmoja wa wale walianzilisha chama cha Jubilee mwaka wa 2013, siku hiyo ikiitwa TNA na URP. Na mimi nikakuwa na bahati kuwa wakili wa William Ruto na Uhuru Kenyatta katika ile kesi ya ICC kule The Hague. Mimi kama mwanzilishi na mmoja wa wale walianzisha chama cha Jubilee, nataka niseme ya kwamba muhula wa kwanza umekuwa mzuri na tumefanya kazi kubwa sana, lakini muhula wa pili umekuwa muhula wa hasara. Hakuna kitu chochote tumefanya, tumepoteza wakati. Ile project kubwa tumekuwa nayo ni project ya handshake. Kutoka handshake tukaenda project ya BBI, kutoka BBI sasa tuko na project inaitwa Azimio. Nataka niongee leo na watu wawili. Wa kwanza ni Mheshimiwa Raila Odinga. Listen, Mr. Raila Odinga. Mr. Odinga, you can cheat some people sometime, but Mr. Odinga, you cannot cheat all the people all the time. Kweli si kweli? Kweli si kweli? I want to talk to Mr. Odinga. Sisi kama Wakenya, we are tired of your tricks. You have tried to be in every government and every time you have failed because your methods are wrong. Nataka nimwambie Mheshimiwa Raila Odinga, hata ukishikilia longi ya Uhuru Kenyatta, hata ukishikilia koti ya Uhuru Kenyatta, hata ukishikilia nini ya Uhuru Kenyatta, wewe tarehe 9 mwezi wa 8 tunasema Raila Odinga, PO Box home. PO Box, Raila PO Box, Raila PO Box. Ya mwisho, nikiwa mwanachama thabiti wa Jubilee ambaye sasa ako UDA, mimi nataka Wakenya watuelewe, sisi hatujatoka Jubilee, tulifukuzwa Jubilee. Na nataka niongee na kiongozi wa nchi yetu Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Uhuru Kenyatta, tumekutetea tukiwa wabunge, tukiwa maseneta. Mimi nimekuwa majority leader. Mimi na Duale tumefanya kazi kubwa sana kukutetea wewe Uhuru Kenyatta katika bunge wakati ulikuwa unahangaishwa na Raila Odinga. Lakini wakati umepata your second term, kazi ya kwanza ni kufukuza William Ruto. Kazi ya pili kufukuza Aden Duale. Kazi ya tatu ni kufukuza Washiali. Kazi ya nne ni kufukuza sisi zote kwa Jubilee. Mimi nataka nikuambia hivi Rais, ukiona tunakuheshimu usifikirie tunakuogopa. Ukiona tunakuheshimu, don't think we fear you, Mr. President. We respect you, Mr. President, but we don't fear you, Mr. President. Umetufukuza kazi, umetuletea DCI, umetuletea KRA. We have forgiven you. We will still respect you, But we will not fear you. Na nataka nitangaze nikiwa Kirinyaga siku ya leo, Mheshimiwa Rais Kenyatta, hata ukitumia KDF, hata ukitumia DCI, hata ukitumia KWS, hata ukitumia KRA, hata ukitumia Kenya Forestry Service, sisi hatutapigia Raila Odinga kura.
Haya, sasa ningetaka kwa heshima kubwa tusikizane. Kwa heshima kubwa ningeomba sasa nafasi hii mimi nifikishe hapo kama MC, nimpishe gavana wetu Anne Mumbi Waiguru.